Mimi ni kuzaliwa ni mwana AIC, lakini sasa mimi nimebatizwa nikawa mshirika wa makanisa yote katika hii Kenya. Nimeenda makanisa ya Katoliki, nimeenda ya ACK, nimeenda AIPCA, nimeenda ya Presbyterian na ile ingine yote. Na Mungu amenijalia ya kwamba we are one community, we are one people, we believe in the same God and we continue to pray for our nation. Nataka niwaombe ndugu zangu, watu wa kaunti hii ya Uasin Gishu, mzidi na kutuombea sote tulio na bahati na nafasi na baraka ya kuwa viongozi katika taifa hii, ili tuweze kutekeleza mapenzi ya Mungu na tuweze kujua ni nini Mungu anataka kwa taifa letu la Kenya. Huyu Omondi ambaye ni chairman wetu wa kanisa hii hapa, alikuwa kansela wetu hapa zamani. Siku hiyo alikuwa bado kilo yake ilikuwa chini. Na ni mfanyabiashara katika tauni hii yetu. Asante sana my friend Omondi kwa kutoa uongozi wako ya kujenga kanisa hii, na mmeniambia ya kwamba mnataka tukamilishe kabla ya Disemba, si ndio? So na mimi najua ni mapenzi ya Mungu hivyo tukamilishe kabla ya Disemba, na kwa sababu hiyo nasikia mlifanya mchango last week. Sasa wewe utachukua hiyo mchango ya last week ufanye times 2, unipatie invoice nitakutumia. Sawa sawa. So tushirikiana namna hiyo, na kwa sababu sitaki kunyima nafasi, kuna watu wengi hapa wanangojea baraka ya Mungu kwa kutoa. So tutasaidiana kutoa ili tujenge kanisa letu hapa na tumshukuru Mungu. Na mimi nawasihi ya kwamba msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Yes. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo. Lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii.